Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kuweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe katika mechi ya ugenini. Young Africans sasa wanarejea Tanzania. Ratiba yao imekaa vipi? Utakwenda kujua hapa yapi ambayo wameweza kujili huko, pengine taarifa ambazo zipo kutoka kwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans ambao wanadai kwamba wamefanyiwa fujo pamoja na mashabiki wa klabu ya TP Mazembe. Atakwenda kujua hayo, nini ambacho kimejili huko mara baada ya mchezo ule kuweza kumalizika dakika za mwishoni, sio dakika bali ni sekunde za mwisho kabisa za mchezo huo, Prince Dube akiweza kuandika bao ambalo wanayanga wanakwambia kwamba pengine katika mabao yote ambayo aliwahi kufunga Azam, basi hilo ni bao moja tu ambalo amelifunga akiwa na Yanga, linabeba uthamani wa mabao yote ambayo aliwahi kuyafunga akiwa na kikosi cha klabu ya soka ya Azam. Sasa unaweza ukashuhudia tambo za wananchi zimeanza kurejea mara baada ya kuweza kupata sare hiyo, ambao kwa wao wanaitafsiri ya kwamba pengine ndio njia ya kutokea kuelekea robo fainali. Imekaaje hiyo? Ngoja nikusisitize kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo ambayo yanaendelea ndani na nje ya Tanzania. E bana, kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans ambapo kilikuwa pale hapa nazungumzia nchini Kongo ambapo kilienda kucheza mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo umeweza kushuhudia Yanga wakiweza kutoka sare na TP Mazembe. Wengi wanasema ya kwamba mbona Yanga kama vile hii kitu waliitaka, mbona wamekuwa na furaha vile, lakini mashabiki wa Yanga wanakwambia huo ndio mlango wa kutokea. Lakini kocha Sead Ramovic, kocha mkuu wa Young Africans, anasema ya kwamba Mazembe tungemfunga bao 3 au 4, imekuwaje ikawa sare? Anasema ya kwamba tangu nimefika Yanga nadhani huu ndio mchezo wetu bora zaidi kuwahi kucheza dhidi ya TP Mazembe. Tulifanya vitu vingi kwa usahihi na tulimsoma vyema. Nadhani tulipaswa kufunga mabao 3 au 4 kwa nafasi tulizotengeneza. Unaona bana, akizungumzia kile ambacho amechokifanya katika mchezo huo, huku ukiweza kushuhudia hilo ambalo limeweza kutokea. Unaambiwa Dube afanya yake Kongo dhidi ya TP Mazembe, ambapo mshambuliaji wa Prince Dube bao lake la dakika ya 90 pamoja na zile dakika 4 ambazo alizoongeza ikajumuisha na zile sekunde ilitosha kuipa timu hiyo pointi moja, ikiwa nia ya kwanza kwao katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu kufuatia sare ya bao 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Hilo ni bao la kwanza kwa mshambuliaji huyo baada ya kupitia takriban siku 91 tangu mara ya mwisho afunge Septemba 14, 2024 wakati Yanga iliposhinda bao 1-0 ugenini dhidi ya CBE hatua ya mtoano ya michuano hiyo. Hata hivyo ni bao lake la 4 msimu huu katika michuano hiyo baada ya kufunga matatu hatua ya mtoano. Dube amefunga bao hilo dakika za mwisho ya mchezo akimaliza mpira uliotemwa na kipa wa TP Mazembe baada ya kufuatia shambulizi walilolifanya, ambapo Young Africans sasa wanafikisha jumla ya idadi ya alama moja kwenye kundi lake, ambapo mpaka sasa ambapo tunazungumza kulikuwa kuna mchezo jana pia wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya hapa nazungumzia Al Hilal dhidi ya kikosi cha USM Alger, ambako USM Alger ilikuwa iko nyumbani akalazimishwa kuweza kupokea kichapo cha bao 1-0. Kwa hiyo Al Hilal anaongoza kundi akiwa na alama 9, huku unazungumzia USM Alger na alama 4, TP Mazembe ana alama 2, huku Young Africans yeye akiwa na alama 1. Nafasi ya Young Africans kufuzu hatua hii inayofuata imekaaje? Je, nafasi ipo na vipi unaweza kaiona hesabu ambayo Young Africans ambao wanaipiga kwa sasa wakiwa na matumaini ya kwamba wanakwenda robo fainali? Kwenye zile hesabu zenu za vidole mnahesabu mtamfunga huyu na huyu kwake, yani nikimaanisha kwamba Al Hilal kama mtamfunga USM Alger mchezo ujao, maana yake atakuwa na alama 12. Anamsubiri Yanga pale Stade Abidjan, Mauritania. Yanga ataenda Mauritania baada ya game yake na TP Mazembe hapa nyumbani. Kama atashinda ataenda Mauritania akiwa na alama 4. Hesabu zinaonyesha kwamba Yanga ikishinda mechi 2 za nyumbani kisha akatoa sare ugenini atakuwa na nafasi ya kufuzu akiwa na alama 8. MC Alger ana mechi nyumbani dhidi ya Mazembe ambayo hata akishinda atakuwa na alama 7. Akipoteza mechi za ugenini Al Hilal na Yanga atasalia na alama 7. Yanga anakwenda robo fainali, ingawa bado ni njia ngumu ambayo pengine unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Yanga wanahitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Yanga wamebakia na alama 9 za kupambania kwenye mechi 3 ambazo zimesalia mpaka sasa kuhakikisha wanapata ushindi katika michezo ambayo wameweza kufikia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Yanga wana kibarua kizito kweli kweli. Lakini ukiachana taarifa hiyo kuhusiana na Yanga huko, hapa nazungumzia Kongo, lakini taarifa nyingine ni mashabiki wa Young Africans kulalamika kufanyiwa vurugu na mashabiki wa TP Mazembe kule Kongo, ambapo inaelezwa kwamba ni baada tu ya wao kutoa sare ndo vita ikaanzia pale, ambapo Young Africans inaelezwa kwamba pengine wanaweza wakatuma shauri kafu juu ya kuweza kuchukuliwa kwa hatua kwa mashabiki wa klabu ya TP Mazembe kwa kile ambacho walichokifanya. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona hilo likiweza kutokea kama Young Africans wataweza kukamilisha hilo ambalo linatajwa. Lakini baada ya kutupia bao moja akiwa na Yanga, mshambuliaji Jean Baleke inaelezwa kwa sasa anajiandaa kuondoka, huku akitajwa huenda akaibukia Namungo inaonolewa na Juma Mgunda. Nyota huyo wa zamani wa Simba alirejea nchini mwanzoni mwa msimu huu akitokea Libya alikokuwa anacheza kwa mkopo akitokea kwenye klabu yake ya TP Mazembe, lakini amekuwa hana namba katika kikosi cha kwanza kuanzia kwa kocha Miguel Gamondi hadi Studio Ramovic anainoa timu hiyo kwa sasa. Taarifa za ndani ya Yanga zinasema kuwa striker huyo yupo mbioni kupigwa chini katika dirisha dogo la usajili linalofunguliwa Disemba 15, huku Namungo ikitajwa kutaka huduma yake ambayo kwa sasa inaonyesha kwamba inamhitaji nyota huyo mkubwa kabisa. Ibana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya.